Kufuatia ushindi wa hapo jana, klabu ya Simba ambayo ilicheza dhidi ya klabu kutoka nchini Misri Al Masry katika michuano ya CAF Confederation, yani CAF, ambapo klabu ya Simba ilikuwa inapambana namna ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali kwa muda mrefu sana. Klabu ya Simba ikumbuke, katika mchezo wa kwanza walifungwa magoli mawili ambapo klabu ya Al Masry ilikuwa na advantage ya magoli mawili ya nyumbani, huku ikitaka kulinda magoli yake mawili yabaki vile vile ifuzu hatua inayofuata. Klabu ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ilifanikiwa kufunga magoli mawili na kufanya scoreboard ibaki kuwa 2-2. Klabu ya Simba ilifuzu kwa mikwaju ya penati. Sasa baada ya kufuzu, yameibuka mengi yakitaja klabu ya Simba kuwa inakoelekea itakuwa ni klabu kubwa sana barani Afrika. Nini sababu zinazofanya itajwe kuwa ni klabu kubwa sana barani Afrika? Klabu ya Simba baada ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali imefikisha alama 43 kwenye renki za CAF, ambazo alama 43 anakuwa nyuma ya klabu kutoka Tunisia Esperance de Tunis ambaye anashika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza ikishikwa na Al Ahly mwenye alama 48, mwenye alama 78. Nafasi ya pili ikishikwa na Mamelodi Sundowns, nafasi ya tatu ikishikwa na Esperance de Tunis, nafasi ya nne ikishikwa na klabu ya Simba kutoka Tanzania. Nafasi ya tano ikishikwa na Wydad Casablanca, ambapo nafasi ya nne ambayo klabu ya Simba ilishika ilikuwa imeshikwa na klabu kutoka nchini Morocco Wydad Casablanca ambaye alikuwa na alama zake 42. Ushindi wa klabu ya Simba na kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika umeipa alama 43 ambazo zinamfanya klabu ya Simba kushika nafasi ya nne, ambapo mwanzo alishika nafasi ya tano. Mwaka jana klabu ya Simba ilishika nafasi ya saba na kufanya klabu ya Simba kushiriki katika michuano ya CAF, michuano ya African Football League ambayo ilianzishwa mwaka jana na kuchezwa mwaka jana, hivyo imebadilishwa kwa sasa. Sasa yanayoendelea kuhusiana na klabu ya Simba kuhusiana na kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Kabla ya mchezo yalikuwa yapi na baada ya mchezo yalikuwa yapi? Kabla ya mchezo aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Simba kwa kabla ya Mo Dewji ambaye ni Azim Dewji, mzee kutoka na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba, Azim Dewji aliahidi kuwa atakayefunga goli na atakayetoa asisti atawapa milioni 2.5, 2.5. Hapo jana Azim Dewji aliwaita waliohusika katika kufunga magoli hapo katika mchezo dhidi ya Al Masry Simba Sports Club, ambaye goli la kwanza lilifungwa na Elie Mpanzu, goli la pili lilifungwa na Steven Desse Mukwala. Wale wote waliohusika kwenye kufunga goli la kwanza na goli la pili, Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala pamoja na Mohamed Hussein waliitwa kwa Azim Dewji ili kupewa zawadi yao ya ushindi kutokana na ahadi ya Azim Dewji alivyoiahidi. Ambapo baada ya Azim Dewji kutimiza ahadi yake, Mo Dewji ambaye ni mmiliki kwa sasa alitoa zawadi ya shilingi milioni 700 kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji waliofanikisha tukio la ushindi wa klabu ya Simba hapo jana. Klabu ya Simba hapo jana imefanikiwa kupata fedha pia kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo aliahidi kuwa atanunua goli moja milioni 10. Hivyo milioni 10 ziliwasilishwa na waziri anayehusika na michezo Mwana FA ambaye aliwasilisha milioni 20, milioni 10 kwa goli moja na milioni 10 kwa goli la pili. Hivyo klabu ya Simba imefanikisha kukusanya fedha ambazo hazipungui milioni 720 kutokana na ushindi wa dhidi ya Al Masry na kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali. Pin-Pin Camara akifanikiwa kucheza penati mbili huku Al Masry wakipata penati moja, Simba wakipata penati nne kwenye penati nne nne ambazo timu zote mbili zilipiga. Hii ni Flow Updates, Flow Habari inakuletea yote yanayojiri huko, lakini komenti yako ni kwamba unaiona wapi Simba kuelekea nusu fainali katika michuano ya CAF barani Afrika, na unaiona wapi Simba kuelekea mafanikio yake ya kisoka nchini Tanzania na kimataifa kwa ujumla? Komenti yako hapo itatamatisha yote, lakini kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ni jambo la heri kwako. Mimi kwenye kipaza ni Flowin Vitus, nikutakia wakati mwema.